Pikipiki mnaendesha, mnapeleka watu Kisasa, unapeleka watu Nane Nane, wanawahi mabasi wanaenda Dar es Salaam, unapeleka watu airport, wanawahi ndege. Kulikuwa na foleni kwa sababu pikipiki inaweza kupenya penya, ukamwahisha mtu. Umemtumikia Mungu. Hakuna kitu cha mwilini, vyote vinajibu upande wa kumtumikia Mungu. Hebu sema amen. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu ukasema, Mungu niongezee pikipiki ili niboreshe biashara yangu ya pikipiki, huombi kitu cha mwilini, unaomba kitu cha rohoni, kwa sababu kinamtumikia Mungu. Ukisema Mungu nipe gari, hauombi kitu cha mwilini, unaomba kitu cha rohoni, kwa sababu kitafanya kazi ya Mungu. Mara nyingi tu mimi nilikuwa sina gari. Wapendwa hapa wengi tu walikuwa wananipa magari yao. Nimeenda mnayo mpaka Arusha, mpaka Morogoro, mpaka wapi na magari ya watu. Sasa hapo hawakuwa wanamtumikia Mungu. Mfano angekuwa hawana gari ingekuwaje? Mtu mwingine siku moja akanikodishia nini hizi Alphard, ikatupeleka Arusha, tukaenda vizuri sana. Mtu mwingine wala hajaokoka tena ni Muislamu, akaniachia tu gari lake, gari zuri kubwa Prado. Watu wakawa nadhani nimeshalinunua, nilikuwa sijalinunua, lakini nilienda nalo Arusha, nilienda nalo Morogoro. Watu wananiuliza, una gari kali, gari la mbunge mmoja. Hapa hata kama hajaokoka na ni Muislamu, amemtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usidhani ni ubinafsi kutaka Mungu akupe nyumba, akupe gari, akupe mume, akupe mke, akupe watoto, akupe kufanikiwa shuleni, akupe kufanikiwa biashara yako. Usidhani ni ubinafsi. Sasa Mungu anapokuwa amekutendea, usikae kimya, mwambie Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi najua kwamba Mungu atafanya tunavyoendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie kusoma mstari mmoja tuanze kuomba. Kwanza dakika kadhaa utaomba shukurani. Pili, dakika kadhaa utaanza kwenda mbele za Mungu kwa toba katika yale ambayo unajua wewe ungehitaji umsihi Mungu akurehemu. Zaburi ya 140 mstari wa 8 na wa 9. Hii ndio itakuwa sala yetu ya tatu inayosema hivi: Ee Bwana, usimpe asiye haki tamaa zake, usiifanikishe hila yake, wasije wakajiinua. Nao wainuapo vichwa watu wanaonizunguka, madhara ya midomo yao yawafunike, makaa ya moto yawaangukie, watupwe motoni, na katika mashimo wasipate kusimama tena. Msingiziaji hatawekwa imara katika nchi, mtu wa jeuri uovu humwinda kumwangamiza. Ayubu sura ya 29. Ayubu sura ya 5. Nimeandika sawa sawa mstari huu.
Ayubu sura ya 5, ngoja niuangalie kama ndivyo ulivyo. Tusome kuanzia mstari wa 8, turuke twende mstari wa 10. Mstari wa 8 unasema, lakini mimi ningemtafuta Mungu, ningemwekea Mungu dawa yangu. Tunavyoomba hivi tunamtafuta Mungu. Ni lugha ya Agano la Kale ya kutaka makusudi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako kupitia maombi, ndio kumtafuta Mungu. Mstari wa 10, yeye atoaye mvua inyeshe juu ya nchi na kuyapeleka maji mashambani, awainuaye juu walio chini, na hao waombolezao hukuzwa wawe salama. Mstari wa 12, yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yake. Yeye huwanasa wenye hekima katika yao wenyewe, na mashauri ya washupavu yaharibika kwa haraka. Kwa hiyo haya ndiyo maombi tutakayokwenda kumwambia Mungu, kwamba Mungu atuokoe na mipango ya watu wabaya. Huwanasa wenye hekima katika hila yao wenyewe, na mashauri ya washupavu yaharibika kwa haraka. Wao hupatwa na giza wakati wa mchana, hupapasa mchana vile vile kama usiku. Lakini yeye huokoa na upanga wa kinywa chao, hata kumwokoa muhitaji na mkono wake yeye aliye hodari. Sura ya 8, angalia mstari wa 20. Biblia inasema, tazama, Mungu hatamtupa mtu mkamilifu, wala hata wathibitisha watendao uovu. Bado atakijaza kinywa chako kicheko, na midomo yako ataijaza shangwe. Hao wakuchukiao watavikwa aibu, nayo hema yake mwovu haitakuwako tena. Haya ndiyo maombi yetu namba 3. Maombi yetu namba 1, tutamshukuru Mungu. Maombi yetu namba 2, tutaomba rehema na toba mbele za Mungu. Hapa nazungumza juu yako mwenyewe, personal life. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumetoka kuomba kwa habari ya taifa, na wengine tukiwa tuko kwenye mambo ya taifa, wengine hata huwa hawaombi, maana hawajui kuliombea taifa umuhimu wake. Lakini endelea kujizoesha, uzoee kuwa unaombea taifa. Ukiombea taifa kuna kitu kinafanyika. Lakini kwa sasa nakwambia kwa habari ya maombi kuhusu maisha yako mwenyewe. Umwambie Mungu asante. Halafu uje kwenye kipengele cha kuomba toba. Halafu uje kwenye kipengele cha kumwambia Mungu wale watu wasiokutaka ni wachawi hao, maadui zako. Na mara nyingi hatuwajui. Mtu kabisa unayedhani ni rafiki yako ndiye anayewaza ufe, na ndiye anayepanga mipango ya kukuharibu wewe na nyumba yako, wewe na ajira yako, wewe na huduma yako. Sasa lakini humjui, na mwingine anaweza akawa ni ndugu wa damu, wewe humjui. Unakuja kustukia tu mambo yako yameharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shida ya watu wasiojua mambo ya rohoni, wanadhani lazima uwekewe sumu. Mtu anaweza akawa hajakuwekea sumu, lakini chakula chako akakisababisha kikawa kama kina sumu. Mtu anaweza akawa hajakuwekea sumu, lakini shuka unalolilalia linakuwa kama vile limewekewa sumu. Mtu anaweza akawa hajakuwekea sumu, lakini gari unaoliendesha linakuwa kama vile limewekewa laana na mkosi. Mtu anaweza akawa hajakuwekea sumu, lakini kiti ambacho unapenda kukalia ameshakitamkia maneno, ukikikalia tu siku hiyo inakuwa kama sijui nini.
Unapokikalia tu kuna jambo linashika mwili wako. Toka hapo ndio unapata ugonjwa usiopona. Hao ndio watu ambao wanatajwa na hili neno hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 5 na hiyo Ayubu namba 5 na hiyo Zaburi tuliyoisoma. Kwa hiyo tutamwambia Mungu mambo hayo. Halafu sala yetu ya 4 itakuwa kuomba neema kwa ajili ya mambo ya mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kufanya vizuri, nitakuwa ninawasimamisha kidogo ili tuanze hoja nyingine, nawasimamisha tuanze hoja nyingine, kwa sababu wengine kufanya maombi hayo mfululizo wanaweza wasiweze. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama unaona unaweza kuendelea moja kwa moja, hata nitakapokuwa nakatisha, wewe endelea tu, kwa sababu wakati mwingine ukishazama kutoka huko tena kuja kuanza moja inakuwa ngumu. Wewe endelea. Mimi na lengo la kuhakikisha na wale wasioweza kuomba waweze kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa mtu wa Mungu? Umenielewa? Sasa tunaanza na shukurani. Mwambie Mungu asante. Shukurani. Mwambie Mungu asante. Haleluya. Tumwambie Mungu asante kwa sababu katuokoa na mauti, katuponya magonjwa, katufanikisha, katujibu maombi. Hiyo ndiyo tumeiona katika Zaburi. Tuende mbele za Bwana. Tuanze.